Unajua ni ya mauti, usaidie leo hii, upe uhai Bwana Yesu. Unatamani kujenga madhabahu iliyo na nguvu, usaidie Bwana Yesu. Kizazi cha leo unatamani kujenga madhabahu yako Baba, usaidie Bwana Yesu. Aliye na nguvu anatushinda, anatutawala Yesu. Madhabahu hii Baba ikaweze kututetea, ndiposa tumeacha vyote, tuko hapa kwa ajili yako, ukitetea watu wako, wakikumbuka jinsi ambavyo waliwazika wazima, wanabidi walie, wanabidi Bwana Yesu waitishe nguvu zako, utawaliwe na wewe, mamlaka uliyopeana ndani ya mtumishi wako Musa. Yesu wangu unasemaje? Hata Farao akiwa kichwa ngumu, bado ulimpa uwezo. Wape mamlaka Baba, katikati ya maabudu, wakivundavunda Yesu vichwa vya nge na nyoka, watembelee Baba. Imetosha, imetosha mauti ya kila wakati, imetosha Baba, haraka ya kila wakati, ukataliwa kazini, ukataliwa kwa biashara, imetosha, imetosha. Hayo masaa ya mateso imetosha Baba, letea hata watu wako, letea kanisa lako, imetosha Baba. Roho ya kudharauliwa imetosha Bwana Yesu, nyota zing'ae leo hii, familia zipate ukombozi, imetosha Bwana Yesu. Roho ya kurudi nyuma, wengine hata wakiota ni primary Baba, maisha ya songi, imetosha Bwana Yesu. Ondoa kila ndoto mbaya, usaidie Bwana Yesu. Mioyo yao inakupenda, peleleza mioyo yao. Wengine wamebebea imani, wapendwa wako hospitali, imetosha, imetosha. Magonjwa yasiyoeleweka, wengine hata ni vidonda hazijawahi pona, hazijawahi kauka, imetosha, imetosha. Wa nyumba yako Baba, wapone hata leo, washuhudie mema yako. Shuhuda zikijawa, umekuona ukitenda, uwafungue hata leo, umekuona ukitenda, ukiwasaidia Baba, ukiwashika mkono, katikati ya maabudu, watembelee wote waliovunjika moyo, watembelee wote. Majira kama hayo, ongezeka Baba, majira kama hayo, wewe ukiwa mtetezi wetu, umbali huu ni wewe, nikulipe nini Baba? Majira kama hayo, letea familia zetu, ndugu zetu, wazazi wetu, ni kwako tunawaleta, hatuna ujuzi Baba. Gharama uliyopitia ni kwa ajili ya mwanadamu akaweze kukombolewa. Tuko hapa kwa ajili yako, tuko hapa kwa ajili yako. Unaweza yote Baba, hautajawahi tusahau, hata leo utatenda. Waponye tena Baba, nafasi ya pili, wafungue watu wako, nafasi ya pili, wapetia madhabahu haya, wape kazi Baba. Wengine walisoma hadi hata university hawajaona mema, hawajaajiriwa. Yesu wangu unasemaje? Neno moja tu Baba, uliyepeana kwa jemedari Mroma, wa imani yawezekana, watoke hapa na kazi, waende waajiriwe, familia zikombolewe, watoke hapa na afya, angalau wazazi wao wamechoka na hospitali, madawa kila wakati. Usinyamaze Baba, ibada hii ni yako, watoki wafungua mairiti matawala, usije ukawaacha wako hapa Baba. Onekania yule mama, onekania yule mzee, watoto wake wanahangaika mtaani Baba, usije ukanyamaza. Majira kama haya hawajui baba zao, wengine tangia kuzaliwa. Watu wa Mungu, inua sauti yako mbele za Bwana. Inua tu sauti yako masaa haya. Aliyeketi simama kwa miguu yako, weka ungwana kando, abudu Baba. Ukikumbuka unayopitia, hawezi ukalala kwa kiti majira kama haya. Kumbuka ya kwamba shetani sio rafiki yako. Ulichotafuta kwa nyumba hii, Baba peane masaa haya, kila mmoja omba masaa ya kumwabudu, ukitafakari yale yote shetani anayokupiga nayo, hauwezi ukalala, hauwezi ukatazama jirani, hata TV haiwezi ikawa rafiki yako. Kumbuka alikokutoa, hauwezi ukanyamaza masaa kama haya. Kila mmoja muite Yesu, Moto wa maabudu katika nyumba hii, Yesu akitenda yaliyo yake katika nyumba hii, hata wale kwa uwezo wake. Majira kama haya akutie nguvu, aondoe hakika madhabahu hata ya uchawi kwa familia yako. Majira kama haya, uwezo na mamlaka watuwe juu yako katikati ya maabudu. Yesu anasemaje? Kwa yale yote aliyopanga kwa ajili hata ya mwaka huu kabla ya kukamilika, afungue familia zetu kupitia madhabahu haya. Tunapojiunganisha majira kama haya, anaweza, anaweza. Hivi ni kwa ajili ya maono umemwona akitenda rangi ya kule juu, hata upepo ukienda na nyumba, rangi ya kule juu, hata jua likitupiga, lakini leo hii yeye ni wa baraka tele, afanyike wa baraka kwako. Ukimwita anaitika, anasema tubishe, kila mmoja bisha mlango, anasema tumuite, kila mmoja muite. Yeye utazama moyo wa mtu ulio tayari. Majira kama haya, majira kama haya, hata wale moyo wako asije akanyamaza. Majira kama haya, anene na wewe, anene na wewe, akutie nguvu, hakuna kunyamaza. Maneno ya kinywa chako yapate kibali. Ukibeba maono haya, ukibeba yale yote waliyopanga kutenda, masaa kama haya tuombe anniversary. Masaa kama haya anniversary iwe bora. Hiyo siku 31st ikiwa ni Jumapili, Yesu atende zaidi. Ukumbusho mchungaji wote aliyopitia wapitia huduma hii, ilikuwa ni mwiba, ilikuwa ni mateso, amujalie neema zaidi. Ombea anniversary majira kama haya, Baba akaitawale, akaikumbuke kupitia ibada ya familia, akaweze kuikumbuka na wote wanaoisika hata kuifanikisha. Yesu akaweze kutenda hata wale hata ni wengi katika hiyo ibada. Nenda tu mbele za Bwana, ibada ya meza ya Bwana ya kufunga mwaka zaidi ya siku 10, Yesu akaweze kutenda, damu na mwili wake ikatawale wengi, ikivunja kila maagano. Nenda tu mbele za Bwana, omba masaa haya, usije ukanyamaza. Kinywa chako kinene wa damu na mwili wa Yesu. Anasema ulaye mwili na kuinywa damu yake anakaa ndani yake, naye akae ndani yao. Majira kama haya Yesu akaweze kutawala hiyo siku ya mkesha wa kuvuka mwaka. Baba atende, watu waokoke, watolewe kwa ulimwengu. Yesu awaite kwa majina yao. Nenda mbele za Bwana majira kama haya, kupitia ibada ya leo, roho ya uinjilisti iinuke tena, Kisii County iinuke tena, Ndhiwa ikombolewe, Chemelil ikombolewe, Sondu ikombolewe, Mbita ikombolewe. Kila mmoja omba. Nenda tu mbele za Bwana, mulilie Yesu kupitia maono haya, hata na yako yakamilike. Tangia kuingia new life, wengine maisha yamebadilika. Wewe mulilie Yesu, mwambie usije ukanipita. Kupitia maono ya mchungaji, anatamani ukombozi kila wakati, nikomboe na mimi. Kupitia maono yake, afya isije ikapigwa, hata na yako isipigwe. Zama tu katika maombi, beba shida zake, Mungu atakubebea shida zako. Aliyemfanya mwanapunda, hubiri injili kila wakati. Majira kama haya, ubebe hayo maono, yale yote anayowaza kwa ajili ya wateule yatimie leo, yote.
Timie wiki ijayo, hata mwezi ujayo, jinsi ambavyo anatamani umujengea Yesu iliyo nyumba kubwa, akujengee na wewe unayehusika kwa madhabahu haya. Ingia tu katika maombi. Baba atawale maneno ya kinywa chako, akuongoze jinsi apendavyo. Anasema heri mwisho wa jambo, hata mwanzo wako ukiwa wa kudharauliwa, mwisho itakuwa ni taji na dhahabu. Inua tu sauti yako majira kama haya, beba maono haya ya kwamba nyakati zijazo, ya kwamba wiki zijazo mbele yetu, anniversary ya kanisa iweze kufanyika vyema. Mitego yote na maroho ya anga yapigwe, yang'olewe, ya kwamba mwezi ujao iki ya meza ya Bwana hata ya kuvuka mwaka, Yesu alete watu wake kupitia hiyo damu ukombozi, kupitia hiyo damu magonjwa yatoweke, kupitia hiyo damu maagano yote ya kuku na mbuzi, hizo damu zipigwe zing'olewe. Yeye aliyechinjwa kwa ajili yetu, mwana kondoo wa Mungu, akaweze kutakasa kila mmoja. Enda tu katika maombi, omba popote pale ulipo. Yesu wangu nakuabudu, nani aliye kama wewe? Unaweza Baba, ondoa yote yasiyofaa. Kama wanadamu tunaweza tukachoka. Msaidie Jehova Shama, mtumishi wako Baba, msaidie Jehova Shama kule anakoenda. Imegharimu neema yako, imegharimu mkono wako, msaidie kushinda. Hawezi bila wewe, ulikomtoa ni mbali. Msaidie Bwana Yesu, tangia uvuvi Baba, umekuona ukitenda, limtoa mbali. Msaidie Bwana Yesu, msaidie Baba, unganisha hata pamoja, unganisha na watenda kazi, unganisha na wachungaji, unganisha na washirika, msaidie kushinda. Ama mwanadamu nitachoka, peleleza na kuchunguza moyo wangu Baba, ondoa yote yasiyofaa, yale yote Bwana Yesu yanayoweza kututenganisha, yavunjwe na kalamu yako leo hii Bwana Yesu. Ukombozi wako Baba kupitia madhabahu haya umekuona ukitenda. Roho yake inatamani ya kwamba akutumikie siku zote, ibali ulichomupa. Roho yake Baba inatamani kukuabudu, hajawahi choka Yesu. Wapitia nafsi hizi wote Bwana Yesu, washuhudie mema yako, msaidie kushinda, simamishe imara maroho yanayokamata wachungaji, wasije wakamuona, wasije Bwana Yesu akamuona Baba, mfunike na baba zako mitego yote ya kila aina, chuki Bwana Yesu, roho ya kurudi nyuma muondolee Baba, ashinde vita vyote. Tembea ukimjengea hata ni ukigo wake, na yote anayohitaji uyatekeleza Baba. Ujenzi wa kanisa kwa ajili ya anniversary, Yesu wangu msaidie, kwa ajili ya meza kubwa hata ya meza ya Bwana, Yesu wangu msaidie kushinda. Ni wewe ulipompa maono haya, ulimpa maono Baba kwa ajili ya kulea watu wako. Hekima yako Bwana Yesu itue hata juu yake majira kama haya. Ena tena Jehova Shama, nani aliye kama wewe? Ninajikabidhi Baba, nisiwe hata wa kwanza wa kukula kondoo zako. Ondoa kiburi Bwana Yesu, ondoa hata ni chuki. Yesu wangu ni wewe tu, nisaidie Bwana Yesu. Safari inahitaji imani, safari inahitaji nguvu. Pasipo wewe Baba mwanadamu hajakamilika. Tushike mkono Bwana Yesu ule tunakoenda, wasema heri mwisho wa jambo uliko mwanzo Baba. Mwanzo ilikuwa ni mwiba, ilikuwa ni uchungu, udharauliwa Baba, utemewa hata mate. Nikikumbuka Bwana Yesu, wenda machozi yatatiririka. Nisaidie nishinde safari hii Bwana Yesu, ni wewe peke yake unayeweza Baba. Utaenda wapi pasipo wewe? Ushikilie tusianguke. Yesu wangu, ondoa majivuno, viburi Bwana Yesu, ondolee hakika. Unatamani unyenyekevu ila sana kila dakika. Heri tubakie kwako, mali zitatufaa nini? Unaweza kuwa na mali pasipo roho ni bure. Tusaidie Baba, huyo roho wako akae nasi, huyo roho wako amtangulie, amujenge ukigo. Tena tena Baba, Na yeyote anayeingia ukimkomboa Yesu, na yeyote Baba anayekuja hakika kwa wiki hii Bwana Yesu umempa kushinda kwa ajili ya family deliverance. Umetufundisha Yesu juu hata ya madhabahu, ikiwa ni mahali ambapo ubadilisha nguvu Yesu wangu kwa ajili ya uweza. Enda tena Baba, madhabahu yani yako wamekuja Bwana Yesu, endea watu wako kupitia mtumishi wako wakashinde vita hata vya ulevi, vita vya uchawi, vita vya uganga, wakashinde Baba madhabahu waliojengewa hata nyumbani kwa wa familia zao, ukimsaidia Yesu anaposimama mbele yetu, ni wewe peke yako. Mtu wa Mungu, inua sauti yako masaa kama ya kila mmoja. Ombea mchungaji, ombea maono yake, Yesu akaweze kumshikilia. Amefanyika mchungaji wa baraka, asije akarudi nyuma. Kila roho inayotesa wachungaji isije ikamuona, roho ya talaka na majivuno isije ikamuona. Baba, msimamishe, apatanishe na madhabahu haya, na yeyote aliye mwana baraka na roho ya utawala iandamane pamoja na yeye. Omba masaa haya, tumkabidhi mbele za Baba majira kama haya, jinsi Mungu atakavyokuongoza. Muombee mchungaji, safari inahitaji neema. Tumeona wengi wakipona, tumeona wengi wakifunguliwa katika madhabahu haya. Amupe neema zaidi ya kuvunja vichwa vya nge na nyoka. Uliyeketi, simama kwa miguu yako. Heshima ni kwa Yesu peke yake. Usije ukaabudu mwanadamu, ni Yesu naye abudu, jinsi atakavyokuongoza. Unayesikia sauti hii, beba tu shida za wengi majira kama haya. Usije ukaabudu mwili, hatukupeleka popote. Usije ukaabudu hata mtoto majira kama haya. Utiwe nguvu na Yesu, viungo vyako vitiwe nguvu na Yesu. Hata mazoea ya shetani wakutoa katika uwepo. Abudu Baba masaa haya, tumemwona akitenda. Yesu awe upande wake. Wengine tumepata ndoa kupitia madhabahu haya, amsimamishe zaidi huyo Mungu aliyemtuma, asije akamuacha. Hata kama ni mara yako ya kwanza, huenda hauelewi, ni masaa ya kuabudu kupitia mchungaji. Nenda tu mbele za Bwana, muombee masaa haya. Kila mmoja omba Yesu amujaze na neema, ampepe zaidi, ampe kibali zaidi. Kanti ikombolewe, kanti imjue Yesu. Wakitolewa kwa ulevi, wajue Yesu ni Bwana. Wakitolewa kwa uchawi, wajue Yesu ni Bwana. Wapitiana na yeye. Wengine afya zimerudi, umwabudu huyu Mungu wake, umwambie atawale zaidi. Hatukujua wokovu, leo hii tumejua. Wapitia madhabahu haya, umwambie Yesu amuwezeshe, umwambie Yesu ampiganie, amsimamishe zaidi. Madhabahu haya ifanyike kisima hakuchota baraka. Awala Yesu wangu, muwezeshe Baba, muwezeshe Bwana Yesu, muwezeshe Baba. Yeye sio bora kuliko wengine, muwezeshe Bwana Yesu, ni wewe peke yako, muwezeshe Baba. Kanisa tuombe, Yesu amupiganie hata na maroho ya tamaa, asije akaona mali, asije akaona jengo hili, azidi kunyenyekea zaidi, arudi kwake siku zote. Aliyemfanya mwanapunda azidi kunyenyekea, hajawahi choka, isije kiburi kikainuka. Yesu wangu mtangulie, umbali huu ni wewe. Wengine wamenyeshewa pamoja, wengine nyumba ilienda pamoja. Nani aliye kama wewe? Muwezeshe zaidi, hata waiona mapito, anakujua unaweza, anakujua unaweza.
Mpe roho ya kunyenyekea, hekima kila wakati ya kulea watu wako. Yesu wangu wapone, Yesu wangu wainuliwe, waende kazi, familia zipone. Na jinsi Rebeka alivyojenga na baba, wakainua watoto wake leo hii wakiwa hata na nyota. Mombasa inapoinuliwa isiinuliwe zaidi. Mombasa inapopata nyota isiitawale Baba. Ongezeka Bwana Yesu, mjalie neema ila sana kila dakika. Petana naye, tetana, pigana naye, pigana naye. Unaweza Yesu, nani aliye kama wewe? Mwinue zaidi Baba, nikiwa chini ya miguu yako, tupatanishe Yesu. Huenda roho zetu zitatoka, tukakumbuka Baba, ni heri huduma iachike, Baba yangu isije ikatukia. Ondoa vita vyote katika huduma, siasa zote na kila maagano waliotuma kumuangamiza, wanaswe na radi ya moto, waliotuma Bwana Yesu kumuvamia, leo hii wapigwe, leo hii wakamatwe. Confusion za kila aina, wapitia maabudu, wapitia hata neno. Yesu wangu tawala, muwezeshe kushinda, nyumba yako ijengwe. Hakuna roho ya madeni, hakuna roho ya kushindwa. Kila mara nasimama imara. Yesu wangu ukimutetea, ukimtenga mbali na dhambi. Inua sauti yako, mkabidhi mchungaji, atetee hata jamii yake, aizingire na ukingo wa moto, watoto wake wasije wakawa vikwazo. Mungu wake anayemwabudu, hata watoto wake wamjue. Yaliyofanyika kwa wote waliotutangulia yasije yakatupata. Ikiwa baba ni mchungaji, watoto wapate neema. Hakuna roho ya kuvuta bangi kwao, hakuna roho ya ulevi kwao. Madhabahu yaliyoinuliwa upiga watoto wa wachungaji wake wasiwaone, ainue wote, awabariki wote, uzao wake anaolea, hakuna kondoo itakayopotea, wote wakirudi nyumbani. Yesu wangu mtangulie, huduma hii ni yako Baba, watumika kila siku ni kwa neema. Maono hata ya basi itimie, itimie. Maono hata ya kujenga kanisa kubwa itimie, itimie. Patanishe na washirika, patanishe na watenda kazi, ila sana kila dakika. Nguvu zikijawa madhabahuni, roho ya tamaa ipigwe, roho ya kurudi nyuma ipigwe. Yesu tawala ibada hii. Kuliko na usalama ni kwako, msaidie kushinda, mfinyange Bwana Yesu uliyetetea watumishi wako. Yesu wangu mtetee zaidi ya yote Bwana Yesu. Ibada ifanyike manukato, hakuna yeyote atarudi na kilio atakaposimama mahali hapa. Tumie kwa uwezo wako, tumie kwa nguvu zako, patanishe na wote, hekima na unyenyekevu. Ila saa Bwana Yesu, nguvu zako zikatue katika madhabahu haya, na wote wakikombolewa, maana tayari Bwana Yesu wakishuhudia kwa Facebook, wakishuhudia kwa runinga, hata kwa YouTube wakishuhudia. Yesu wangu muimarishe na nyumba yako ikamilike. Umetufunza mengi, hata kuvunja madhabahu, hata kuzifuata njia zako, injili ya kukemea dhambi, ufunuo katika Biblia ya kwamba waambie hadharani ili wengine wasije wakarudia dhambi. Yesu wangu, roho ya uinjilisti iwako moto ndani yake, ukitenda Bwana Yesu katika family deliverance, wakombolewe kwa ndoa, katika family deliverance wakombolewe kikazi. Yesu wangu ukitenda urejesho Baba, asante, asante. Tayari Bwana Yesu, wengine watahusika hata kukuja madhabahuni, wajalie neema wanapovunja madhabahu, Ya talaka Bwana Yesu, ya ndoto mbaya Baba, kupitia mtumishi wako uliyemsimamisha imara. Tenda zaidi Bwana Yesu, ukitenda kwa uwezo wako, ninasema tu ni asante. Tawala, tawala ibada hii, tawala watu wako Bwana Yesu, wote walioko njiani na wakabidhi kwa ibada ya leo, wote wako salama majira kama haya wanakotoka Bwana Yesu, usalama barabarani. Ninasema tu ni asante kwa mema yako Baba, wazae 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 kwa mema yako Bwana Yesu, ripoti nzuri kazini kwa neema yako Baba, watoke hapa waende biashara, watoke hapa wapate afya, wapitiana na yeye, wapone hata kwa viti, wapone hata kwa vitanda. Yesu wangu asante. Na wote Baba ninawachovya ni kwa damu yako. Ibada ina madhabahu haya ninaichovya ni kwa damu yako. Ninasema tu ni asante. Asante kwa kibali na maombi Baba kwa ajili ya watu wako wote walio nyumbani wakielekea mahali hapa. Yesu wangu asante, maana wote unawaleta. Asante kwa ajili ya mtumishi wako. Kipindi cha neno utatawala. Yesu wangu mtumie. Kipindi cha ushauri na maombi, vichwa kila siri zilizofichika, mtumie katika unabii, mtumie katika walimu, afundishe wateule wako ya kwamba madhabahu ni nini, ya kwamba maroho ni nini. Yesu wangu afafanulie, wakujue zaidi Baba, yanayokuja Bwana Yesu, yaliyopita Baba, hata yatakayokuja, mafanulie zaidi na zaidi. Zaidi ya yote injili ipenye kwa mifupa kwa damu. Ninasema tu ni asante. Tawala, tawala madhabahu yako, tawala, tawala wote Baba, wanaojiweza wasiojiweza. Yesu wangu asante. Na hata masaa kama haya, ibada hii watenda kazi, wachezaji, media team yote, washirikani na wachovya, kwa damu yako Bwana Yesu, ninasema tu ni asante. Unapojivalisha silaha za vita ambao ni damu ya Yesu Kristo na ule ulinzi wa Roho Mtakatifu, unapoinuka kinyume na kila roho, maagano yote na kila mitego, chochote kile kilichoandaliwa kwa anga yako, kwa familia yako, ipigwe masaa haya. Kila mmoja ingia tu katika vita vya kiroho, maagano yote na kila mitego, chochote kile kilichoandaliwa ndani yako, ingia tu katika vita vya kiroho. Kemea, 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 kemea maroho yote yaliyojificha ndani ya watu masaa kama haya, kuangamiza nyota yako. Vaa tu silaha yako, haribu kila utawala, chochote kile kilichoandaliwa ndani yako kipigwe masaa haya. Kila roho inayo masikio, msako uanze kwa nyumba hii, msako uanze kwa madhabahu haya, majira kama haya, kila roho ipigwe, kila madhabahu ivunjwe majira kama haya. Kila mmoja ingia katika vita. Shetani sio rafiki wa mtu, kataa mazoea, kemea, kemea, kemea maagano yote, vita vyote nyumbani, mishale inayokuota iangamizwe mara moja. Funga macho popote ulipo, ingia tu katika vita vya kiroho. Mishale yote inayokuota, maagano yote ya uchawi, roho yoyote inayotesa maisha yako, vita vianze kwa ibada hii, vita vianze na roho yako ifunguliwe masaa kama haya. Ingia tu katika vita vya kiroho. Wewe usiwe na huruma, upewe silaha kuvunja na kuharibu. Ng'oa kila madhabahu ya kwenu, roho yoyote inayotesa maisha yako ipigwe mara moja. Msako kwa nyumba hii. Bwana Yesu, kwa uwezo na nguvu ulizonipa, hawa watu wakombolewe masaa haya, na kila kifungo kikatike, na kila roho isarende maisha yao. Ingia tu katika vita vya kiroho. Madhabahu yote iliyoinuliwa kwenu, upewe uwezo wa kuiteketeza, upewe uwezo wa kupigana nayo. Hakuna huruma, hakuna msamaha. Yeyote yule anayepigana na maisha yako, ingia tu katika vita vya kiroho. Asirikia kila roho inayotesa maisha yako. Masaa kama haya msako, etaniachilia wote uliowakamata. Majira kama haya, msako kila mahali, madhabahu yaliyoinuliwa kwenu, msako kila mahali, ila roho ipigwe, ila madhabahu yavunjwe. Ingia katika vita vya kiroho. Masaa kama haya, emea shetani naye atatoroka. Yeyote yule aliyekufunga akuachilie masaa haya. Silaha ziachiliwe ndani ya watu. Funga macho, mikono yote miwili juu. Kemea, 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 kemea. Maroho yakose amani, maroho yakose amani, yapige kelele ndani ya watu. Msako uanze na vita vianze kwa nyumba hii. Kila mmoja afunguliwe, kila mmoja afunguliwe. Roho yoyote iliyokutesa miaka yote ikamatwe. Ni madhabahu gani yanayofunga familia yenu ya kwamba ni talaka, hamuwezi mkaoleka? Leo hii hakuna huruma, hakuna huruma. Vita kwa nyumba hii, kila mmoja silaha iachiliwe. Pigana na mchawi wa kwenu, pigana na yule ambaye alisema kuna mahali utaenda. Leo hii, leo hii vita vianze. Kila mmoja awe serious. Wakati wa vita ni wakati wa vita. Hasirikia roho ya nyumbani kwenu mpaka kule nyuma, eti hamuoleki, eti hamuajiriwi. Hiyo roho ipigwe mara moja. Eti hakuna kufanikiwa. Aliyewafunga, aliyewafunga aanze kukosa amani. Aliyewafunga masaa haya, masaa haya, ila roho ipigwe, ila roho ikamatwe. Mamlaka iachiliwe ndani ya watu, uwezo na mamlaka iachiliwe ndani ya watu. Hakuna huruma kwa anayepigana na wewe. Masaa kama haya, power and authority ndani yako, wavunja na kuharibu vichwa vya nge na nyoka wa ibada hii. Roho ya talaka ikose nguvu, uwezo na mamlaka ndani ya wamama. Ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, anga zinasafishwa, uwezo na mamlaka ndani yako. Hakuna kuhurumia mchawi, hakuna kuhurumia mganga. Power and authority, divine anointing ndani ya watu. Wapiga kila roho, wapiga kila madhabahu ya uganga na uchawi. Anga ijawe na nguvu za Mungu, na kila mtego waliokutega nao, na kila roho ya kuchanganyikiwa akili, leo hii kamatwe, leo hii kamatwe. Bwana Yesu, kwa uwezo na mamlaka ulionipa, una watu mahali hapa Yesu wanahitaji ukombozi. Peana mamlaka juu yao masaa kama haya, peana roho juu yao ya kuangamiza watesi wao majira kama haya, mpaka huko nyuma hakuna kujizuia. Mamlaka niliyopewa na Yesu, peana juu yao masaa haya, na kila madhabahu nyumbani, voroga, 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 ila madhabahu ya chuki, voroga, voroga, voroga. Ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, silaha bila huruma, Silaha bila huruma itue juu ya moto, wavuruga anga ya kwao. Choka na mazishi nyumbani, beba silaha leo hii. Matanga mauti yanapigwa, yanakamatwa. Roho ya vita nyumbani inakamatwa. Masaya, Masaya, power ndani ya watu. Masaya, vita vimeanza. Altar versus altar, power versus power, ndani ya watu, ndani ya watu. Wa ibada hii, anayetesa watoto wako, power versus power, anayepigana na huduma yako, power versus power. Masaya, Masaya, kuvuja damu, power versus power. Hiyo damu ikauke, hiyo damu ikauke. Mamlaka tumepewa na Yesu, tumepewa na Yesu. Masaa yamefika, Shetani achilia wote waliowakamata wa ibada hii, achilia wote. Masaa wamechoka na matanga, power versus power. Roho ya mauti inakamatwa kwa nyumba yenu, hakuna mauti tena. Imetosha, imetosha. Power versus power, power versus power. Masaya, Masaya, silaha iachiliwe. Yeyote aliyesema hamuoneki, leo iwe mwisho, leo iwe mwisho. Nyota ya ndoa iachiliwe, wa ibada hii iachiliwe, wa ibada hii. Yesu akukumbuke. Power versus power. Masaya, baraka ipigwe kwako, baraka ipigwe kwako. Majira haya, majira haya, anayesema usongi, anayesema uendi mbali, Masaya, power versus power. Shetani watoe wote waliowakamata wa ibada hii, watu waachiliwe. Toka, toka, toka haraka ndani ya wamama kwa wazee, weka haraka, achilia maisha yao. Leo ni moto, leo ni moto, hakuna pepo litatoroka. Waliokunasa walipigwe, maroho yapigwe, yaachilie roho ya kila mahali musako nyumbani kwenu. Aliyesema hamtaweza wapewe power. Masaya, vanja vanja na kuharibu, ingia katika vita Kisii. Wachawi, wachawi wanakamatwa, aliyezoea kuwaroga, power versus power. Masaya, aliyezoea kuwatesa usiku hamulali, power versus power. Wengine hawalali, wapewe power and authority. Wavunja kila roho, wavunja kila madhabahu ya wachawi nyumbani. Familia zikombolewe, familia ziachiliwe. Wa ibada hii, msako kila mahali, hakuna huruma kwa wachawi. Kemea, kemea, kemea mpaka kule nyuma. Hautatoka na machozi, hautatoka na kilio. Masaya, ingia katika vita vya kiroho. Leo hii, leo hii, aliyesema ya kwamba kwenu ni umasikini, power versus power, power versus power. Aliyenyakua roho ya utajiri, power versus power. Masaya, power versus power. Ila mmoja, Masaya wa nyumba hii, moto wa ukombozi ukiharibu kila anga za wachawi na waganga wa familia yetu. Wengine hatupendani, wengine hatupendani. Nani aliyewafunga? Msije mkapendana leo hii. Power versus power, altar versus altar. Yeyote aliyekufunga kwa madhabahu yake anakutema leo.
Anaachana na wewe. Power. Wewe usiwe na huruma. Kemea, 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 kemea. Mamlaka tuliyopewa na Yesu, tumia vizuri. Haribu kila ndoto mbaya. Wengine hawalali usiku, wafukuzwa kila wakati. Power versus power. Hakuna huruma. Wa mchawi wako anayekutesea watoto, wengine wakienda shule ni magonjwa tu, ni magonjwa tu. Upewe power, ni magonjwa tu. Hiyo roho ya wodi ikamatwe kwa ibada hii, watoto wako hawatagonjeka. Power versus power. Watoto wako hawataugua. Hicho kitanda watolewe, hiyo wodi watolewe. Power versus power. Vita vianze, vita vianze. Hakuna huruma. Vita vianze. Shetani achilia wote. Musako, musako, musako. Maroho yapige kelele. Masaya, roho ya devil worshiper. Power versus power. Roho ya Illuminati. Power versus power. Masaya aliyetumwa ona ibada hii, aliyetumwa ona ibada hii, akamatwe, akamatwe. Every altar is under attack now. Is under attack now. Madhabahu ya giza ninayateketeza, kila ufalme ninatawanya. Masaa haya raha za watu ziachiliwe, raha za watu ziachiliwe. Nani anakuroga? Ingia katika vita vya kiroho. Kemea, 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 kemea. Wewe usiwe na huruma. Ingia katika vita vya kiroho. Uchawi, ulevi, roho ya kuvuta bangi, kemea, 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 kemea. Nani alikufunga na madeni, na madeni? Hauwezi ukapata fedha. Hiyo roho ipigwe masaa haya, hiyo roho ikamatwe masaa haya. Ingia katika vita. Roho ya mkuu wa anga, roho ya baharini, roho ya nchi kavu, ikamatwe, ikamatwe. Majira kama haya, ila roho ipigwe, ila roho ipigwe. Masaa haya roho yako iachiliwe. Waliochukua picha yako, ingia katika vita. Kemea, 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 kemea. Silaha ya kukemea, mikono yako itumie vizuri. Haribu kila roho inayotesa maisha yako. Ibada isiwe ya kawaida, watu wafunguliwe leo. Vita kwa ndoa, nani anayekutakia mabaya? Ndoa ziachiliwe mara moja. Msako wa radi ya moto, mpango wa kando yakamatwe. Wengine ni vita tu, tokea nyumbani, ikamatwe, ikamatwe. Kemea hiyo roho iachilie ndoa za watu. Aliyefunga nyota yako ya ndoa aiteme mara moja, aiteme mara moja. Hakuna mahali unaenda, hiyo ndoa ni yako. Hizo chuki zikamatwe. Roho ya kukataliwa kwa ndoa ipigwe, kwa anga za watu ipigwe, ndoa ziregeshwe. Kemea, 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 kemea. Mpango wa kando unayo masikio, umechoka na maumivu. Wengine wanalala saa 6, wengine wanalala saa 8, huwaza mabwana zao. Masaa kama haya bwanangu ako na nani? Masaa kama haya bwanangu anaishi na nani? Leo hii silaha iachiliwe. Power versus power. Mpango wa kando akamatwe, miniskati ipigwe. Masaa kama haya nyota za ndoa ziachiliwe, familia zipone, watoto waoe, wasichana waoleke. Roho ya Mediven ikamatwe, ikamatwe. Msako wa radi ya ndoa majira kama haya ziachiliwe, ziachiliwe. Hautabaki na maumivu. Yeyote anayejipiga kifua, power versus power, ingia katika Vita, ndoa zinaachiliwa, ndoa zinaachiliwa. Hiyo nyota ya ndoa iachiliwe Kisii County, iachiliwe Nyamira County. Roho ya kukataliwa, nani aliyerushia maisha yako ni ya kukataliwa? Nyanya aliyebeba mzigo wa talaka haubebe mwenyewe. Masaa haya ni nyota ya ndoa. Ukikumbuka mateso ya ndoa, hautanyamaza kimya, utapigana vita. Wafalme huu ni wa vita. Ingia katika vita, haribu kila mitego yote. Wengine wananaswa na boda tu, kamata hizo boda. Wengine wananaswa na tights tu, kamata hizo tights, vunja vunja na kuharibu. Ndoa ziachiliwe. Shetani tema ndoa za watu. Musa wa ibada hii, msako wa ibada hii, ila roho ipigwe iliyokufunga. Wengine miaka 40 hawajaoa. Nani alienda na nyota yako ya ndoa? Masaa haya usiwe na huruma. Radi ya moto ipige kila roho, radi ya moto ipenye kila mahali, kwa kila kitongoji. Radi ya moto wake na kuteketeza roho yake ateka. Agari ni lazima aelekee jangwani. Sara, ubaki na ndoa yako. Masaa haya Ishmaeli jangwani, Sara utabaki na Isaka. Ingia katika vita vya kiroho. Maagano yote uliyopangiwa kwa ajili ya ndoa yako leo hii ukombolewe. Leo hii hayo maumivu yaame mara moja, yaame mara moja. Mikono yote miwili juu, rusha moto kila mahali, anga ijawe moto, watu wafunguliwe. Moto, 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 moto. Silaha ya moto, silaha ya moto, uteketeza kila ufalme, uteketeza kila maagano. Alienda na nyota yako apigwe, akamatwe. Masaa haya vita, masaa haya na kila roho inatema watu na kila madhabahu, maagano ya laana, aliyekulaani achilie maisha yako, maono yako yataendelea. Ingia katika vita vya kiroho, rusha moto kila mahali, ufalme wao uteketeze. Wewe usiwe na huruma, madhabahu ya kwako yavunjwe, madhabahu ya familia yakamatwe, watu kutooleka, watu kutoajiriwa. Moto, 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 moto. Walioenda na picha yako, waliokurushia magonjwa, moto, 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 moto. Mitego yote na kila aina ipigwe, ikamatwe. Rasha moto kila mahali. Madhabahu yaliyojengwa kwenu ni madhabahu gani iliyowafunga tangia kuzaliwa? Hakuna mafanikio. Hiyo roho ya ajali kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali. Roho ya devil worshiper, moto kila mahali, ikamatwe na saini zake zote. Roho ya simba wanga wa ibada hii, achilia, achilia, achilia ibada ya leo, moto wake uteketeza kila falme zote, mitego na kila utawala, maroho yote yapigwe mara moja. Etani achilia huduma za watu, achilia maombi ya watu. Masaa haya, masaa haya, ninahisi sauti, nirejeshe neema ya maombi ndani ya watu. Ninahisi sauti masaa haya ya kwamba kibali cha maombi kitue juu ya moto. Masaa haya msako uanze, hautajielewa. Maombi yako aliyeyapiga moto uanze. Shetani ya maraka, achilia maombi ya watu, ama upepo Nguvu zitue juu yako, nyota yako ya maombi iachiliwe mara moja. Kibali cha maombi itafute watu, itafute watu, hamutajielewa. Wengine ni kama jiwe, wengine ni maji baridi. Neema ya maombi inakushukia, inakushukia. Masaya, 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 huyo Roho atembee, achilie nguvu mpya kwako wanaokufunga. Masaa ya ujazwe, masaa ya ujazwe, nyota ishukie moto, yeye habagui yoyote, upewe mamlaka, maombi yako yaregeshwe. Anayezuia maombi yako apigwe, apigwe, apigwe. Na hiyo anga inaachiliwa, na hiyo anga inaachiliwa. Yeyote aliyekufunga majira haya ilipuke kama risasi, ilipuke kama popcorn. Maombi yako hayatazuiliwa, ni silaha, ni ufunguo, hayatazuiliwa. Masaa haya neema aliyonipa, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Ndani ya watu wapenye ni kibali cha maombi, watawale hata biasharani, watawale hata kazini. Choki kwa maombi utawaweza. Hiyo roho itafute watu masaa haya, itafute watu, hawezi ukajizuia, inakuja kama upepo. Ndiyo hiyo neema. Yesu akukumbuke tena masaa haya, aondoe wote waliokutesa. Masaa haya, neema ya kumwabudu. Masaa haya, kipawa chako kirudi, roho yako irudi tena, iregeshwe, iregeshwe. Nyumba nzima kumewaka moto, vipawa vinarejeshwa, wengine wananena kwa lugha. Majira kama haya, mafuta mabichi, divine anointing ndani ya watu. Aliyekuzuia akasema huwezi, leo hii, leo hii, power, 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 maombi ya penye, power. Masaa haya, masaa haya, nyota za maombi ziachiliwe tena, ziachiliwe tena. Huyo roho anayetawala almost the whole world, wa mama Pastor Sarah, itafute watu. Alinitafuta nikiwa sijielewi, hakutafute masaa haya, watesi wako waipike, ujazwe, ujazwe, ujazwe. Yeyote yule aliyesema ya kwamba hawezi ukaomba, kazi yake ni kukuroga, mamlaka leo hii yatue juu yako, yatue juu yako, yatue juu yako. Kwa anga hii moto umewaka wa ukombozi, wa urejesho, vipawa zirudi tena, magonjwa yapone. Nyota, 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 nyota iachiliwe kwa ibada hii, iachiliwe kwa ibada hii. Intercessory iachiliwe, ushering iachiliwe, iachiliwe. Neema ya kucheza hata keyboard na gitaa inaachiliwa ndani yako. Roho yako ya kuabudu inaachiliwa kwa anga yako. Ila roho iliyokufunga, moto, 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 shetani toweka, achilia wote, kwa watoto, kwa wamama, kwa wazee. Moto, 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 moto. Yeyote aliyemfunga mwachilie mara moja. Na kila roho, na kila roho inayotumwa na kujituma iame mara moja. Vipawa za watu ziachiliwe, iame mara moja. Huduma za watu zirudi, biashara za watu zirudi. Masaa kama haya, nani alienda na afya yako?
Unagonjeka pressure, unagonjeka asma, leo hii akutie nguvu katika maabudu, katika maabudu, ujazwe tena, afya yako irudi, ujazwe tena. Anga imejawa moto, moto kila mahali. Aliyesema amekuweza kwa ndoto, power and authority, power and authority. Huo moto uteketeze, uteketeze kila madhabahu ya familia ya kwenu, na nyinyi muwekwe huru. Fire, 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 fire. Kila mahali kuwake moto, roho yako iachiliwe. Hapa ni moto, aliyekufunga na kutema roho za watoto wetu ziachiliwe mara moja. Fire, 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 fire. Kwa ndoa, kwa biashara ni moto. Afya za watu ziachiliwe, moto uteketeze, moto uangamize, mapango ya wake moto, mizimu iteme watu. Masaa yetani ya maharaka, masaa yeyote aliyemfunga muachilie leo. Fire, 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 fire. Roho ya madeni ipigwe na radi ya moto, fedha zako ziachiliwe. Roho ya kurudi nyuma, generation altars zianze kukusanya masaa kama haya. Stubborn altars, ilichopiga baba, ilichopiga mama, ilichopiga wazazi, hakitakupiga. Msako uanze wa radi ya moto wa ibada hii. Yesu kusanya kila maroho, Yesu kusanya kila tambiko, madhabahu yao, chochote kilichoinuliwa kinyume na ibada hii, moto uteketeze. Aliyekunasa kwa ndoto, fire, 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 fire. Madhabahu yao yateketezwe. Ingia tu katika vita vya kiroho, moto kila mahali, kaunti ya Nyamira, mitego ya talaka ipigwe iangamie. Kusanya, kusanya, kusanya ufagio wa radi ya moto, aliyekufanya mlemavu, roho ya kifafa, fire, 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 fire. Soko ya kimapepo ikamatwe, ikamatwe, viungo vya mwili vianze kuunganishwa, moto kila mahali, moto kila mahali, magonjwa yapone. Kusanya, kusanya, kusanya roho ya ulevi nyumbani inayotesa familia. Yani ukipata pesa ni kwa ulevi tu, ni kwa ulevi tu. Yani ukipata pesa ni kwa bangi tu. Leo hii tunateketeza hayo madhabahu ya fire, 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 fire. Roho ya ulevi ipigwe. Kusanya, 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 ikamatwe, ikamatwe. Wengine wanalewa mpaka wanaokotwa kwa mitaro. Kusanya, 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 waachiliwe leo hii, waachiliwe leo hii. Kibali chako kirudi majira kama haya. Ingia tu katika vita vya kiroho, geuza silaha yako. Kusanya, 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 kusanya. Magonjwa yasiyoeleweka, watu watolewe kwa vitanda. Hiyo kansa siyo yako, hiyo presha siyo yako. Yesu anaishi, Yesu anaishi. Upone kwa ibada hii. Kusanya, kusanya, kusanya maroho yanayotuma na kujituma, roho pelelezi, upeleleza maisha yako, upeleleza ndugu zako, upeleleza nyota yako. Wengine hata wakiinuka bado wanarudi chini. Leo hii kusanya roho ya kurudi nyuma, wengine wakiwa na huduma, roho ya udanganyifu, Kusanya, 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 utapenya kwa jina la Yesu. Kusanya kila roho, mitego yote na kila utawala. Familia ziachiliwe, wazazi waachiliwe. Madhabahu ya asma inayotesa familia ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu. Roho ya presha inayoua watu kwa familia, huo mshtuko, ripoti mbaya, hata ukiwa kazini, kusanya, kusanya, kusanya roho zinazonasa mabinti, mimba za mapema, vuruga, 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 silani ya kukusanya, kusanya kila afya mbaya, magonjwa yapigwe, vifua kuuma, huo uvimbe kwa tumbo, hizo sumu zitapigwe haraka, hizo sumu ulizolishwa zitapigwe, vyakula vya kimapepo, kusanya, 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 nyota za watu ziachiliwe. Ingia katika vita vya kiroho, ila roho inayopigana na maisha yako, kusanya masaa haya, amata uchawi, kamata uganga, amata roho ya kifafa, roho ya kupooza mwili, mitego yote, kifafa mpaka unachomeka, wengine wanaingia kwa moto, hiyo roho ikamatwe. Majini suneka, majini kitembe, msako wa radi ya moto, kusanya, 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 wanaojigeuza paka kwa nyumba yako wafe wakiwa paka. Ingia katika vita vya kiroho, moto uteketeze jini mende, jini kunguni, masaa haya, roho ya nyoka inayokuvamia, kusanya, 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 kila roho ikamatwe haraka, mitego yote na kila utawala, tawanya, tawanya mipango yao, tawanya, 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 masaa haya, masaa haya, kila roho inayokutesa, amata kila jini paka, amata kila jini mende, jini kunguni, jini oroani, jini masubiani, amata ufalme wa vuruga, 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 mahangaiko yote ya kila aina, chuki zote za kila aina, utawala wao, chochote walichoandika kwa hicho kitabu, chochote walichopanga ili kukuangamiza, kusanya, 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 watoto wako wataenda ng'ambo, visa iachiliwe. Aliyefunga mwaka mmoja apigwe huko aliko. Kusanya, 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 kazi yako iachiliwe. Hautabaki na degree, hautabaki na diploma, hiyo certificate ipate kazi. Masaa haya ibali kwa kila mmoja. Kusanya roho iliyokufunga, etani achilia adifasari, achilia ibada ya meza ya Bwana, achilia mkesha wa kuvuka mwaka. Kusanya, kusanya, kusanya maroho yaliyotumwa kutuangamiza, amata kila roho na ufalme wake. Roho yoyote inayotuma na kujituma, uvamizi wote wa kila aina, yeyote anayewinda mchungaji akamatwe na apigwe. Roho ya Illuminati, macho ya kimapepo yakamatwe yapigwe. Kila roho na utawala wake, kusanya, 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 roho ya kujisahau, roho ya wenda wazimu, wote walio machokora, kusanya hiyo roho, roho ya simba wanga, madhabahu yaliyoinuliwa Kisii, uchawi na uganga, kusanya, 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 tambiko za kusanya, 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 kila roho na madhabahu ya kuzimu, amata kila roho, vuruga, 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 utawala wote na kila tambiko, kila roho na madhabahu yao, kusanya, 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 seka ndani ya moto Bwana Yesu kacho, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, ni wewe tu Ebeneza, ni wewe tu mfalme utakayebakia kuwa Mungu. Yesu wangu, nasema tu ni asante. Asante kwa ajili ya watu wako, asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya wote waliofika, walioko njiani. Yesu wangu, natangaza ya kwamba wawekwe huru kwa ibada hii. Kila roho na kila madhabahu yote ya giza yang'olewe ndani yao. Yote yule Bwana Yesu aliyelia kwa ajili ya ukombozi wa familia yake, Yesu wangu, kaachilie upendo. Unaweza ukatenda kwa madhabahu haya chochote ulichoandaa kwa ajili ya roho zao. Yesu wangu, kupata ukombozi, tenda leo, maajabu yako yakaweze kufanyika. Asante Bwana Yesu, maana tunaweza tukaenda kwa nani pasipo wewe, mtetezi wetu. Ninakuabudu, ninakuinua. Onekania roho ya yule mama, onekania roho ya yule mzee, roho ya yule kijana akitamani nyota ya masomo yake. Huenda wengine wazazi hawana Bwana Yesu hata ni fee, lakini kwa imani kupitia madhabahu haya unawapa tumaini tena. Yesu wangu, watetee kila mahali wanapoingia, wanapotoka, tetea wateule wako. Umetupa neema Bwana Yesu kwa ajili ya kuwabeba kimaombi. Nisaidie Bwana Yesu, kama mjakazi siwezi, lakini ukinishika mkono hakika nitavuka salama. Kasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele, bali ya mwenye haki ni manukato. Wote Bwana Yesu na wachovya, sikia kilio chao. Yote aliyetamka ukombozi, mpe ukombozi Yesu. Wengine wamefungwa na madhabahu na maroho ya giza, leo hii wakapate kufunguliwa na wewe. Tenda mfalme. Karibu katika kipindi cha neno, mwongoze mtumishi wako. Karibu katika kipindi cha ushauri na maombi. Yesu wangu, washauri kiroho Mtakatifu. Karibu Bwana Yesu hata kipindi cha kwenda madhabahuni. Yesu wangu, tunakutegemea. Karibu mfalme wa amani katika kipindi cha ukombozi. Wacha iwe maiti, tenda zaidi, wakombolewe kwa viti, wakombolewe Bwana Yesu hata wakiwa madhabahuni. Yeyote aliyefungwa leo hii awe amewekwa huru. Asante kwa ajili ya ukombozi. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kuachilia nguvu katika maombi. Yesu wangu, na wote mfalme wa amani, hata kama wamedai ndoa, ndoa zirudiane, nyota zing'ae. Hata kama wamedai kazi, kupitia madhabahu haya memtoa mbali mtumishi wako, kinapowaunganisha kazi, afya zipatikane. Tenda leo Yesu wangu, kaweze kuwazingira na ukigo wa damu yako. Ninasema tu ni asante. Na hata masaa kama haya natangaza ukombozi kwa wote waliolala. Bwana Yesu, kila kifungo na kila madhabahu ya giza, walioketi, waliosimama, Yesu natangaza uhai juu yao. Wengine wamerejeshewa nyota za maombi na huduma, wengine madhabahu yamevunjika, laana zimetoweka, maagano yamepigwa, ndoto mbaya zing'ong'olewa. Kila roho na utawala wote wa kuzimu zika ndani ya moto Bwana Yesu ukachoma. Yesu wangu, na wote wawekwe huru, mwili, nafsi, roho, damu pamoja na akili, wako huru na huru kabisa. Yesu wangu, kitawala kwa uwezo wako. Ninasema tu ni asante. Endesha ibada hii, chukua nafasi ya kwanza, wakomboe Yesu. Tumia mtumishi wako kwa kiwango cha juu, mvae kama mavazi, tumie tu kama kipaza sauti. Anaposimama mahali hapa, tusimuone bali tumuone wewe katika neno. Yesu, jidhihirishe, neno lako ni upanga, ukamuongoze, Roho wako akamtawale. Na hata masaa marefu anayosimama, Yesu wangu, mjalie nguvu, madhabahu yako kiitakasa, na wote Bwana Yesu wafunguliwe kifamilia, walio wagonjwa, walio wanahitaji kazi, walio wanahitaji ndoa zirudiane, walio Bwana Yesu wanahitaji afya, tenda zaidi kupitiana na yeye, nasi tukufahamu napompa hekima ya kulea watu wengi. Bwana Yesu asante, sifa heshima zikurudie.
Pahali ambapo tumeifanya kazi yako Bwana Yesu kwa ulegevu, tunanyenyekea kwako kaweze kutusamehe na udhaifu mwingi Bwana Yesu ukituondolea. Tusamehe Bwana Yesu popote ambapo tumeifanya dhambi, wewe ukatutakase na damu yako iliyo ya thamani. Ninasema tu ni asante Yesu wangu, ukiinuliwa zaidi, na ni katika jina safi takatifu nimeomba, nimeamini na hata kufunguliwa. Amen.